Mwanaume huyu unapomshukuru unajenga kitu kikubwa sana katika ubongo wake, katika saikolojia yake. Lakini pia atajiona ni mwanaume wa kipekee na wa thamani sana pindi ambapo utakapoonyesha shukrani. Sasa nini kinachotokea pindi ambapo unapoonyesha shukrani kwa mwenza wako ama mwanamke au mwanamume unayeshiriki naye tendo la ndoa? Cha kwanza, unaposhukuru unaunganisha hatima zenu, souls. Hatima zenu, namna ambavyo mnavyotafasiri, namna ambavyo mnavyopokea, namna ambavyo miili yenu itakavyoshabihiana kihisia na kimwili, unaunganisha hatima baina yenu. Ni lazima hatima ya kihisia baina ya kwako wewe na mume wako iweze kuunganishwa. Unaiunganisha vipi? Kwa kuweza kuonyesha shukrani, kwa kuweza kumpa kipaumbele mwanaume huyu, kwa kuweza kumpa nafasi ya kipekee. Kwa kufanya hivyo, unaunganisha hatma zenu baina ya kwako wewe na mume wako. Sababu ya pili ni kujenga hisia baina yenu. Unapoonyesha shukrani kwa mume wako, unatengeneza tendo la kuweza kujenga hisia za kimapenzi ama vichocheo vya kihisia, unakwenda kuvitibua pindi unapoonyesha shukrani kwa mume wako. Kwa hiyo haya yote ni ya muhimu sana na kuweza kuyatafakari wakati tukijifunza namna ya kuweza kuandaana, namna ya kuweza kuonyesha shukrani kwa wenza ambao tulio nao katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini pia sio tu kujenga hisia, sababu nyingine ni unaweka kumbukumbu nzuri. Unapokuwa unaonyesha shukrani, unaweka kumbukumbu nzuri kwa mwanaume uliye naye, unaweka kumbukumbu nzuri kwa mwanamke uliye naye, na kile kitu hakiwezi kusahaulika. Ndio maana huyu mwanaume akawa anamsifia kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mwanamke ambaye huonyeshi shukrani kwa mume wako, kitakachotokea ni kwamba hawezi akawa na kumbukumbu nzuri kwako, ama hawezi akawa na kumbukumbu nzuri kuhusiana na wewe katika upande wa mizagamuano ama upande wa tendo la ndoa na kupeana utamu. Lakini pia sababu nyingine, unapoonyesha shukrani unafuta historia yake ya nyuma ambayo iliyokuwa mbaya. Mwanaume aliyekuwa hajazoea kuambiwa asante, mwanaume aliyekuwa hajazoea kuambiwa na umenifikisha vizuri mume wangu, umenitomba vizuri mume wangu, mpenzi wangu, radhizi wa moyo wangu. Mwanaume huyu unatengeneza historia nyingine, unafuta kumbukumbu mbaya. Huenda kuwa kuna mwanamke aliwahi kumwambia wewe hauna nguvu za kiume, wewe huwezi kuniridhisha vizuri. Na ndicho kitu ambacho makahaba na malaya wengi wa mjini wamekuwa wakikitumia kwa wanaume wengi, na kwa kufanya hivyo mwanaume huyu anajengeka kisaikolojia, na mwisho wa siku anaona mwanamke wa ndani aliye naye hafai au hana maana. Kumbe ni kwamba amepokea neno la uponyaji kwa lugha nyingine, ama tunasema amepokea neno la shukrani, hali ambayo imemfanya aone ni kiasi gani anathaminiwa na kahaba kuliko mke anayeishi ndani. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, unaweza ukaona namna ilivyo umuhimu wa kuonyesha shukrani kwa mwanaume uliye naye. Na ya mwisho, wakati tunakwenda kumaliza, unamjenga kisaikolojia mwanamke huyu kama ambavyo mwanaume huyu kama ambavyo nimetoka kuelezea. Unaiweka vizuri saikolojia yake. Kama alikuwa na madoadoa, kama alikuwa na maumivu ya kisaikolojia, Kama alikuwa na majeraha ya kihisia katika moyo wake, unamtengeneza na unamfanya anakuwa mpya, na mwisho wa siku anajiona yeye ni mwanamume kamili, anajiona yeye ni mwanaume shababi, na atakuona wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Lakini pia usiposhukuru, mwanaume wako atajiona athaminiwi. Mwanaume wako akipokea shukrani kwa mtu mwingine atathamini shukrani ya nje kulikoni angeipata shukrani ya ndani. Hizo ni tips ambazo nimekuwekea hapa ujifunze umuhimu wa kushukuru baada ya tendo la ndoa, especially wanawake ambao mnashiriki tendo la ndoa na wanawake ambao mliopo katika ndoa. Kama utakuwa na swali lolote, unaweza ukanicheki katika namba ifuatayo ama ukanicheki WhatsApp, lakini napenda vizuri mtu akinipigia. Huenda kuwa wewe ni mwanaume umetazama video hii, una changamoto ya nguvu za kiume, tafadhali usisite, nitafute. Nina matibabu ya kisaikolojia, matibabu ya kimatibabu pia nitakupatia dawa, utaondoa tatizo lako. Lakini pia huenda kuwa wewe ni mwanaume una changamoto ya maumbile madogo, uume wako ni mdogo, uume wako ni mwembamba sana, haujai vizuri, ama unashindwa kuweza kumudu vizuri tendo la ndoa. Lakini pia uume wako hauna unene unaojitosheleza, unakuwa legelege pindi unapokuwa unamuingilia mwenza wako. Tafadhali nitafute kupitia namba ifuatayo 0765493645, 0765493645. Naitwa Dr. Kuboja, bingwa magonjwa ya lishe na mahusiano. Natamani pia kuona comments yako hapo chini katika yale ambayo umejifunza na mimi siku hii ya leo. Una neno gani katika hili ambayo nimekuonyesha na ile ambayo nimekufundisha kuhusiana na umuhimu wa kushukuru baada ya tendo la ndoa? Nikutakie Alhamisi njema na Mwenyezi Mungu akubariki. Bye bye.